Viongozi wa dini wamezungumza vizuri sana. Kuna maeneo ambayo wanatakiwa wajibike kuyafanya na kuna maeneo ambayo sisi kama jeshi la polisi tunatakiwa tuyafanye. Lakini kikubwa kwa upande wao tumewaomba sana ya misikiti, makanisa, maeneo ya kuhubiria yasibadilike yakawa ni sehemu ya siasa. Yale maeneo ni kwa ajili ya kuzungumza, kumwomba Mungu, kwa hiyo yasitumike vibaya na mwisho wa siku yakaleta uvunjifu wa amani. Lakini pia tumezungumzia swala la wao kuwa na intel ya kutosha kule ndani ya misikiti, ndani ya makanisa, kwa sababu misikitini na makanisani pia kuna wahalifu. Sasa bila wao kuwajua au wahalifu kwenye misikiti yao, kwenye makanisa yao, inaweza ikawa ni chanzo cha mahala wanaweza kujificha na baadaye wakatuletea matatizo. Lakini lingine tulilozungumzia ni swala la kuwa na kamati za ulinzi na usalama kwenye misikiti na makanisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama kwenye hayo maeneo ya kuhubiria. Tumekubaliana kwamba kwa sababu wanasikia baadhi ya viongozi wa siasa wakiwa wanazungumza maneno yanaashiria uvunjifu wa amani, wao kama viongozi na wao kama kundi au umoja ambao unasema swala la amani vizuri, wakasimama wakapiga kelele wakakemea kuliko kusubiri mpaka siku ya siku jambo likaharibika. Kwa hiyo wanawajibika kama viongozi wa dini kukemea wanasiasa ambao wanaashiria uvunjifu wa amani. Kuna jambo ambalo pia ni vizuri nilizungumze. Kumeshajitokeza kikundi cha watu wachache ambao wamekuwa wanafanya fujo hao wagombea wanapokuwa wanapita kwenye maeneo yao. Lakini mbaya zaidi, kuna baadhi ya ofisi zinasemekana zimechoma moto. Niwape angalizo kwamba hatutakuwa na muhali na kikundi au mtu yoyote wa hovyo hovyo na asiyekuwa na maadili akatuanzishia fujo wakati huu. Tutahakikisha kwamba yeyote yule anaishughulika na uchomaji wa ofisi au anashughulika kufanya fujo, tutamshughulikia vizuri sana. Na niwaombe wazazi.